Moja kati ya couple ambayo Harmonize anaiota sana usiku akiwa amelala na anatamani sana itokee ni yeye kummiliki mrembo au vipi bwana, star na mwanamitindo Hamisa Mobetto, na hii amekuwa akiililia sana. Siku hizi tumekuwa tukiona kwamba Harmonize amekuwa akizungukwa sana na Hamisa Mobetto katika akili yake. Utafahamu kuna vitu vingi huko nyuma ameshazungumza Harmonize, na mwanzo walikuwa ni ma BFF au vipi, lakini kinachoendelea sasa hivi Harmonize anatamani sana kummiliki mrembo huyo, japokuwa Hamisa sasa hivi ana mpenzi wake na everybody know tuna shemeji wa taifa ambaye anamiliki Hamisa. Kwa hiyo Harmonize pia kuna hii hapa picha ambayo ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kuna picha hii ambayo imetengenezwa, sijajua ni nani ambaye ameitengeneza. Harmonize ameichukua hapa, ni picha ya kutengenezwa hii. Hamisa Mobetto yuko na Harmonize, so Harmonize ameichukua hii akaishare pia kupitia Insta story yake na kuandika ila walimwengu bana, akaweka emoji za kucheka. It means amefurahishwa na kitendo hiki ambacho kimefanywa na huyu jamaa kwa kumweka yeye na Hamisa Mobetto. Nitakupa fact pia, moja kati ya kitu ambacho kilichelewesha show ya Harmonize kupanda kwenye stage pale Superdome Masaki ilikuwa ni Hamisa Mobetto, kwa sababu alimwalika Hamisa aje kwenye show lakini Hamisa hakutokea. Kwa hiyo katika maelezo ya Harmonize alivyokuja kueleza sababu ambazo zilifanya show yake pia iharibike kwa namna moja ama nyingine, ama watu waondoke kwenye show kwa sababu Harmonize alichelewa kupanda, ni kuchelewa kwa Hamisa Mobetto kufika pale ama kuto kuwepo, kitu ambacho kilimfanya Mwijaku aimprizi sana Harmonize apande kwenye stage na vitu kama hivyo, lakini it is what it is. Na akazungumza kwamba itafika siku atamweka mtoto wa mtu kwenye mabango kama alivyofanya kwa Kajala. Sasa sijajua ni Hamisa ama inakuwaje, lakini moja kati ya penzi ambalo Harmonize analipigania sasa hivi ni kummiliki mrembo Hamisa Mobetto. Kwa upande wako unadhani Harmonize atafanikiwa? Na kama akifanikiwa itakuwa ni couple ya aina gani? So drop your comment. Hapa ni VOT ENT na hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.